Tunafungua Biblia Takatifu, kitabu kitakatifu, kitabu cha uzima wa milele. Hii ndiyo Kumbukumbu la Torati. Tunasoma Mathayo Mtakatifu sura ya 20 mstari wa kwanza. Tunasoma hadi 5 kwa kufupisha. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Mathayo 20 mstari wa kwanza hadi 5. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Amen. Tunaomba. Funga macho tuombe. Yesu Kristo Baba wetu, Mungu mpaji wa uzima, wewe yule jana leo na hata milele, tunakushukuru kwa usomi wa neno. Umetukusanya tena kama vifaranga vya tai kwa ajili ya kuweza kumega mkate, neno la uzima, ujumbe wa wakati. Baba, neno ambalo linakusanya bibi harusi, Baba, kwa ajili ya kupata imani la kunyakuliwa. Tunakushukuru Baba yetu, ijapokuwa ulimwengu unakataa neno hili, ijapokuwa madhehebu wanatukana neno hili, lakini wewe Baba, kama utakosa mashahidi, tusaidie Bwana. Hata kipindi cha Nuhu ulikuwa na shahidi ambaye alikuwa ni Nuhu. Baba, wakati wa Efeso na wakati wa Pergame, wengine ulikuwa nao ambao walikuwa ni mashahidi Baba, ambao alisimamia neno lako Bwana. Na wakati huu wa saba lazima uwe na mashahidi ambao watakaoshikilia neno lako na misimamo ya neno lako bila kutikiswa Bwana. Basi tuko hapa, utulishe kama vitoto vya tai. Tuna njaa Bwana, tunahitaji tulishwe na wewe kupitia neno la uzima wako Bwana. Tunakushukuru tukiweka yote chini ya damu katika jina Yesu Kristo, amen. Nawasalimia tena jioni ya leo ambayo tumepata nafasi ya kwa neema ya Bwana na kuwakaribisha tena katika jina Yesu Kristo. Sawa, mashtaki fujo. Mvue viatu, mvue viatu. Wewe unaanza fujo eh? Eh? Wewe unaanza fujo eh? Tunashukuru Mungu wetu kutupa hii nafasi tena kwa ajili ya kusikiliza neno la wakati, ujumbe wa nabii, ujumbe ambao Roho Mtakatifu amempa nabii kwa ajili ya kutafuta mbegu teule, bibi harusi. Tuna somo yetu ambayo bado hatujaingilia kindani, tukingali tu kwenye utangulizi. Tunasubiri kile ambacho Mungu atakachofanya, maana hatuna haraka.
Ujumbe wetu ni wafanyakazi au fumbo la wafanyakazi wa Bwana. Fumbo la wafanyakazi wa Bwana. La wafanyakazi wa Bwana. Ni ujumbe ambao tuko nao, fumbo la wafanyakazi wa Bwana. Kwenye kitabu cha Mathayo ndo Yesu aliongelea hapo hadi 18. Pia Ufunuo, kuna mambo mengi hapo ambayo tutakuja kuyasema. Ufunuo 9, Ufunuo 16, hapa kote hapa vyote vinaambatana na hiyo somo, kama nabii anavyokwenda kuifafanua. Nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu zikiingia ndani ya nabii kutufunulia maneno hayo. Sasa juzi tulienda kuona jinsi gani mambo yanavyokwenda kuharibika. Tulisoma Parara Redempteur. Wewe sitaki kelele, nitakuchapa. Nitakuchapa. Tulienda kuona Baba Mkombozi au Para Redempteur, ambaye nabii alituambia kwamba mwamini hapaswi kutoka sehemu yake aliyopewa na Bwana Mungu, na akitoka basi tayari amemwacha Mungu. Nabii akaanza kusema hasa hasa kwenye habari za siasa. Kishaona mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu anaingia kwenye mambo ya siasa, tayari yeye na Mungu wameachana. Branham alituambia hivyo. Basi tunakwenda kusoma ujumbe mwingine hapa, Sauti isiyojulikana. Sauti isiyojulikana ya tarehe 15 mwezi wa 4 61, tarehe 15 ilihubiriwa jioni. Sauti isiyojulikana aya ya 92 hadi 103, mwanabii anavyokwenda kusema. Nabii anasema hivi, sauti isiyojulikana. Nabii anasema 92, sijali unaweza kupata pesa ngapi, ama ni majengo mangapi ungeweza kujenga, ama ungekuwa rais mara ngapi wa makampuni yoyote, inaanguka, inaporomoka. Nabii hapa anatuambia kwamba katika ulimwengu huu ambao tunaishi hemo, haijalishi uwe na pesa kiasi gani, uwe tajiri kiasi gani, uwe na majengo ya kifahari jinsi gani. Nabii anasema ama ni majengo mangapi ungeweza kujenga, ama ungekuwa rais mara ngapi wa kampuni yoyo. Oh, mimi ndo manager, ngoja nisome niwe manager, niwe na kampuni. Hata uwe navyo mara ngapi. Unasikia vizuri nabii anavyosema? Nabii anasema sijali. Na Branham akisema kwamba yeye ajali, ina maana ni Mungu ajali, kwa sababu Mungu leo amenena kupitia kinywa cha Branham. Kwa hiyo mbele za Mungu kuwa na hivi vyote Mungu havijali, haviwezi tikisa Mungu hata kitu kimoja. Sijali unaweza kupata pesa ngapi, Kampuni hata kwenye benki ujaze mamilioni ya dola, kwa Mungu ni sifuri. Kwa hiyo sasa kama ni hivyo, pesa hazina maana. Nabii hajasema hivyo. Context ya hii haijamaanisha vile. Pastor Lamuka, kaa vizuri, kaa vizuri, toa mkono. Sijali unaweza samahani, sijali unaweza kupata pesa ngapi ama ni majengo mangapi ungeweza kujenga. Yaani hapa Marekani uwe na nyumba za kifahari, ufanye kazi jinsi unavyojua, upate pesa unavyojua, soma masomo ya kila aina hapa Marekani, upate madigrii ya PhD, ya DDL, AD zote uzipate, masters upate, shahada za kila aina, na upate kazi nzuri hapa Marekani ya kuzidi hata ya rais. Nabii anakuambia kwamba ajali hivyo vyote, kwa sababu vyote siku moja vitaporomoka. Mkristo wa kweli hawezi tetemeka na hivyo. Tunasikia nabii? Ama ungekuwa rais mara ngapi wa kampuni yoyote, we unakuwa manager, we ndo unaangalia, we ndo msimamizi wa makampuni yote ambayo iko hapa Marekani, unaangalia ambayo iko Australia, ambayo iko Uingereza, ambayo iko Ufaransa, kila sehemu we ndo unasimamia kila kitu. Hivyo vyote, hata kama ungekuwa manager, we ndo rais, we ndo president ambaye unasimamia yoyote makampuni, kwa Mungu ni sifuri. Mungu hajali na hivyo. Ungekuwa rais mara ngapi wa kampuni yoyote, inaanguka, inaporomoka, vyote vinaporomoka, disloque tout ça disloque, dislocation, vyote vinaporomoka, vinavunjika, vyote vina mwanzo na mwisho. Wazo liko moyoni mwangu sasa juu ya ujumbe wa yule malaika wa tatu uliotolewa, Martin Luther, John Wesley na malaika anayefuata. Ndiyo hapa ambayo tulisema hapa ya Ufunuo 9, ambayo kulikuwa wa malaika watatu ambao walipiga ole pale, walitoa mabaragumu na nini, hatujafikia huko. Na malaika aliyefuata, ujumbe wa malaika wa mwisho ulisema nini alipovuka wale malaika watatu? Babeli imeanguka, imeanguka, imekuwa maskani ya kila roho chafu. Hapo ndipo ilipo hasa. Hakika hatuna usalama katika taifa letu. Nabii wa ndoa anasema hakuna nchi ambayo iko na usalama. Wende wapi, wende wapi. Hata hapa tunapoishi hakuna usalama. Unasikia nabii? Sehemu yoyote utakayoenda hakuna usalama. Yaani hapa tunapumua, tunaishi kwa neema ya Mungu. Na ndio maana ni kila wakati ni kumwomba Mungu atusaidie tuwe mikononi mwake. Kwa sababu tofauti na hivyo hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukapata usalama. Assurance ya maisha yetu haiko hapa Marekani, wala haiko Kongo, wala nchi yoyote. Assurance yetu ya kubarikiwa ya umilele iko katika mikononi mwa Mungu. Hatuna usalama katika taifa letu, halina uhakika kila mahali. Nasikia nabii, kila sehemu hakuna usalama. Oh, mimi nisingekuja huku Marekani, ningebaki tu yangu Tanzania, ningebaki sehemu yangu tu kwenye nilikuwa. Na kule ambako ulikotoka hakuna usalama. Uliza wakambini watakwambia hakuna usalama. Na ulize wengine wako sehemu nyingine, hakuna usalama.
Wende Tanzania hakuna usalama, kila wakati ni vurugu, watu kukufa ovyo ovyo, hakuna usalama. Branham ndo alihubiri tangu 1961 alishahubiri haya kwamba mataifa hakuna usalama, vyote vinaporomoka. Kuanzia kwao Marekani hakuna usalama, kifula Afrika sasa. Nabii anasema halina uhakika kila mahali, mashaka, kutokuwa na uhakika katika kazi yako na kazi ambazo tunazotumika hazina usalama, hakuna uhakika. Utaajiriwa leo, baada ya wiki wanakufukuza, baada ya mwezi wanakufukuza. Hakuna uhakika, hakuna usalama hata kwenye kazi. Branham ndo anasema kutokuwa na uhakika katika kazi yako, kutokuwa na uhakika katika siasa. Branham tena anairudilia, na kwenye siasa hakuna usalama, hakuna uhakikisho, hakuna uaminifu kwenye siasa. Oh, hao ndo wanatetea taifa na wenyewe hawana, hakuna. Siasa ni shetani. Kutokuwa na uhakika katika chama cha Demokrati, kutokuwa na hakika katika chama cha Republikani, kutokuwa na uhakika katika vyama vyote vyote vyenye unajua, vyama vyote kama hivi vyenye vinasumbua watu kule Tanzania, hakuna hata kimoja chenye kina uhakika, hata kimoja. Kama ni Chadema, kama ni CCM, kama ni ACT Wazalendo, kama ni wanani, hakuna hata chama ambacho kina usalama. Vyote hakuna uhakika. Tunasikia vizuri? Ndo maneno ya Mungu haya. Hakuna. Oh, tungechagua basi hiki chama ndo kingeweka taifa vizuri. Hakuna hata chama hii, hata chama moja ambayo itawapatia usalama katika maishani mwenu. Hakuna hata moja. Nabii akarudilia hapa, akaja hapa kwa Marekani. Hapa ndo kuna kuaga chama mbili, kuna kuaga vyama viwili, kuna Demokrate, demokrasia na Warepublikani. Hivi kwa wa Trump ni wa Republikani, wakina Obama ndo alikuwa Demokrati. Branham anasema na wote hakuna uhakika, hakuna usalama. Sio kweli? Watu hawaimu chakula eh? Bajeti ambayo ilikuwa imewekwa na serikali sasa hivi inafungwa, haifungwi? Hakuna uhakika, na ndio maana uhakika uko sehemu moja tu, katika neno la Mungu. Ndio maana maandiko yalisema kwamba hapa duniani katika ulimwengu wa shida ambao tuko nao wa sasa, sio mahali petu, sio kwetu, tuko wageni na wasafiri. Mkristo wa kweli anajua kwamba hivi vyote ambavyo vinapitika hapa, vyote ambavyo vinavyotendeka hapa ni mapito. Mimi najua kwenye naenda, najua sehemu nakoelekea. Hapa sio kwetu, tutakuja kutawala tena, sio katika ulimwengu huu wa dhambi. Tutatawala tena utawala wa miaka 1000 katika dunia ya amani. Sisi ndio tutakuwa watawala sasa, watoto wa Mungu, bibi harusi. Biblia anasema kwenye vyama vyote unavyovijua hakuna uhakika, hakuna usalama, vyote vinatoa sauti isiyojulikana. Leso confi. Kutokuwa na uhakika katika chama cha Republikani, kutokuwa na uhakika katika vyama vyote vyote unavyojua duniani. Sikia nabii. Na kanisani pia hakuna uhakika. Branham. Tunasikia nabii. Na kanisani hakuna uhakika tena. Utawezaje kuwa na uhakika kanisani tena na watu hawaishi neno? Mchungaji mwenyewe haishi neno, waamini ndo wataishi neno. Mashemasi hawaamini mchungaji wao, mchungaji haamini mashemasi.
Unasikia vizuri? Na kanisani pia hakuna uhakika. Tunawezaje kuwa na yapata madhehebu 900 mbalimbali na kila moja ikitofautiana na lingine na kisha kugombana moja na lingine? Hakuna uhakika. Tunawezaje si ambao tunasema kwamba tunafuata mtu mmoja ambaye ni Kristo, na kwa Waislamu nako wako divise, na kwa Waislamu na wenyewe kuko wa makundi, kwa Wakristo wengine ndio siseme. Na Biblia inasema tunawezaje sisi ambao tunasema kwamba tunaweza tukawa na usalama kanisani na wakati madhehebu makanisani watu wamegawanyika, kila watu na vya kwao, na huku wanasema tutaenda mbinguni. Maskini mlei anawezaje kujua la kufanya? Watu wanawezaje kujua mahali pa kusimama? Moja inasema tunayo hapa, lingine inasema tunayo hapa na tunayo hapa chini. Watu wanajuaje la kufanya? Unasikia nabii huko? Kila mtu anasema sie ndio tuko na ubiri kweli, sie kwenye ujumbe, sie ndio tuko na ubiri Branham vizuri, hatuongezi wala hatupunguzi. Wengine sie ndio tunahubiri vizuri ujumbe, tuko na ubiri la mekaniki et la dynamique. Tunasikia vizuri? Na wengine unakuta wanasema sie kama tunahubiri vizuri hapa, sie ndio tutaenda mbinguni wala hawataenda. Wengine wanasema sie kama tunahubiri vibaya hapa, wale ndio wanaenda wanahubiri vizuri, wale ndio wataenda, sie tunabakia. Ndio nabii alisema hivyo. Branham alisema wapi? Uliwahi kusikia nabii anasema kwamba mie Branham nikiwa nahubiri vibaya basi wa madhehebu wataenda mbinguni ama wa kusanyiko wengine wataenda mbinguni? Ulisikia nabii alisema vile? Na sisi wote tunasema kwamba tunahubiri nabii. Nabii, Frère Branham adi, Frère Branham adi. Bakasuku. Baperoke. Ni lugha za shetani. Lugha ya mbinguni haikuwagi hivi. Ni lugha za giza. Kusema kwamba bafulani kama wasipohubiri kama sie hawataenda mbinguni. Ni lugha za shetani. Mwisha kuwa dhehebu bila kujua. Tunasikia vizuri? Naona haiko mie, Branham ndo anasema. Ndo haiko mie. Watu wanawezaje kujua mahali pa kusimama? Moja linasema tunayo hapa, lingine linasema tunayo hapa na tunayo hapa chini. Watu wanajuaje la kufanya? Ni kutokuwa na uhakika. Kanisa linatoa sauti isiyojulikana. Ukisikia mahubiri kama hayo mkanisa, ni watu ambao wako konfi, wana utata, hawajui wanachokifanya, wanapoteza muda bure kanisani. Na ndio maana watu watabakia wanafiki mkanisa, watabaki watenda dhambi, wazinzi, washarati, walevi, wezi, hawabadiliki. Kwa sababu gani? Neno ambalo linapotoka sehemu ambapo neno inatoka haliwageuzi, sio neno la kweli. Tunasikia vizuri? Ni neno ambalo linatoa sauti haijulikani. La parole que vous prêchez, ça donne un son confus. Neno ambalo mnalohubiri linatoa sauti isiyojulikana, sauti ya utata. Nabii anasema watu watajuaje? Huku Branham is God. Branham n'est pas God. Tufuate nani sasa? Huu Branham absolu, Branham absolu. Kwenda kuangalia maisha, wanaishi maisha tofauti. Ndo wa mitume walivyoishi hivyo? Hapana.
Kuna jambo fulani ambalo linakosekana pale, kuna kitu fulani kimeenda kombo. Kanisa linatoa sauti isiyojulikana. Samahani kwanza ni mushe niko na mafua. Oh. Nabii anasema kanisa linatoa sauti isiyojulikana. Nabii anasema siasa inatoa sauti isiyojulikana. Taifa linatoa sauti isiyojulikana. Kuko nchi ambazo zinatoa sauti isiyojulikana, waliahidia watu kuwatendea mambo mazuri, lakini leo hakuna hata kimoja. Linatoa sauti isiyojulikana. Lo, ningeweza kuzungumza juu ya mambo mamia, mambo 100 ambayo hayana uhakika, hayana uhakika. Kanisa la Kimethodisti linasema tunayo. Kanisa la Kibatisti linasema unadanganya, tunayo. Ndio iko leo hivi. Ukienda kwa Methodisti, wao ndio wanasema wao ndio wako na kweli ya neno la Mungu, wao ndio wanaishi neno la Mungu. Kufika kwa Wabatisti wanasema Wamethodisti hawana neno la kweli, sie Wabatisti ndio tuko na neno la kweli. Hata kwenye ujumbe sie wa Arc-en-Ciel ndio tuko na neno la kweli, lakini wale hawana neno la kweli. Bapoligame nabo sie ndio tuko na neno la kweli, tuko na revelation. Nous avons la révélation de cette tonnerre. Sifuri. Mpresbiteri anasema nini? Nyote wawili mnasema uongo. Kufika kwa wale wengine wa monogame banorevele wanasema nyewe bote mihuri saba ikufunguliwa, septième sceau n'est pas révélé, même mariage et divorce hakuna kuwa wanawake wengi. Hivi vyote sept tonnerres ne sont pas révélés. Nyewe bote mnakosea. Mpresbiteri huyu Presbiteri anasema nini? Nyote wawili mnasema uongo, sie wa non révélé, sie ndo tuko na neno. Sie. Wapentekoste wanasema tunayo. Angalia tu jinsi tunavyotengana na kuzozana na kugombana na kila kitu, inaonyesha hatuna hiyo. Hiyo ni kuashiria kwamba makanisa yenu hayana Mungu, hayana kweli, hayana neno, hayana Roho Mtakatifu. Ndo maneno ya kuambia watu, ndo Injili, sauti isiyojulikana. Ukisikia kusanyiko kanisa yoyote inayokuwa na lugha kama hizo, jua kwamba ni kanisa ambalo halina Mungu. Mkristo hakuage anajisifu. Sijawahi kuona mwanamke aseme mie ni mwana, mtu anaenda anajitangaza mtaani, mnaona nye mie niko mwanamke, mie ni maumbile yenyewe tu itaonyesha kama yeye ni mwanamke au kama sio mwanamke. Haina haja ya kusema. Mkristo asemaki, maisha ndo yanadhihirisha maisha. Ndio maana Yesu alisema kwenye Mathayo sura ya 5, nyie ndiye nuru. Nabii anaendelea, sauti isiyojulikana. Huwezi unasema vema, tutaingia shimoni na kuchimba ardhini kwa ajili ya usalama wa taifa. Jaribu wakati mmoja uone kitakachotukia. Nina kazi ndugu, nina ahadi. Hebu tu wabadilishe mabosi wakati mmoja, unakuta kila kitu kinaharibika. Bameneja wanageuzwa hapa, mwenye anakuwa wa roho mbaya ale anaanza kufukuza watu bila shida, bila sababu yoyote. Havina uhakika. Maisha ya nyumbani hayana uhakika. Branham ametoka kanisani, ameingia kwenye maisha ya kawaida, kwenye nyumba, manyumbani.
Maisha ya mme na mke nyumbani na watoto hayana uhakika. Mme haamini mke wake, mke haamini mme wake. Watoto hawaheshimu wazazi, wazazi hawapendi watoto. Shagalabagala, hakuna uhakika. Meme dans un foyer il y a un son confus. Hata katika nyumba kuna sauti isiyojulikana. Maisha ya nyumbani hayana uhakika. La vie dans un foyer est incertaine. Mtu anaweza kuoa maskini mwanamke mzuri, amtoe barani, amtoe barani hapa ambako hajaharibika, ampeleke nyumbani na kuweka televisheni humo ndani, na muda si muda, wajua unarudi nyumbani, yeye anatenda kama baadhi ya hawa mabingwa wa sinema. Unaenda oa mwanamke ambaye ana tabia njema ambazo sio za kiulimwengu, lakini wakati unakuja kumweka ndani ya nyumba na unamnunulia televisheni TV, unamwekea vile ambavyo anavyoona kwenye TV, ndo anaanza aplike munyumba, anakuwa na yeye mwigizaji, anakuwa karashika, naye anakuwa anavaa kama watu kama wale wa kuigiza. Ndio maana nawaambiaga kwamba wale wote wanaoigiza maigizo wale ni watoto wa shetani, hawafunzi hata kitu. Mafunzo ya kweli yako kwenye Biblia. Mafunzo ya kweli ni katika neno la Mungu, sio kwenye maigizo. Watu ambao wako giza ndio wewe ndio unaenda, tunachukua muda, unachukua muda unaangalia, unaanza kopi, una kopi, ndio inakuwa tabia sasa ya mnyumba. Na wewe unaanza jibia mume wako kama wanavyojibiana mle kwenye mavideo. Eti ndo ulimwengu wa sasa. Nusoma la mode. Mashetani. Tabia ya mwanamke mnyumba ikwagi ya hivyo. Mume anasema na wewe unatomboka huko. Sefo, na baadaye Jumapili unaenda kanisani. Bongo. Ibada njema kuanzia nyumbani. Ndio waliimba hivyo. Ibada njema inaanzia nyumbani. No. Usiende kanisani na wakati wewe umeacha unafokea mme wako, hauna adabu, alafu unakimbilia kwenda kanisani. Shetani. Tubu. Ndio maana Nabii alituambia kwamba usalama ama uokovu wa mwanamke ndani ya nyumba ni kumtumikia mme wake. Roho Mtakatifu, watu leo wako nahangaika, wanashindwa kuelewa kama Roho Mtakatifu ni nini. Dada wa ujumbe, dada ambaye ameolewa, tangu leo kama alikuwa hajui, kupata Roho Mtakatifu ni kuheshimia mme wako. Unamheshimia kulingana na neno. Ukivunja hivyo hauna Roho Mtakatifu. Ndio Branham anasema hivi, wewe dada, kumtumikia Yesu Kristo ni kumheshimu mme wako, kumtumikia mme wako, kumheshimu mme wako, kwa sababu mme wako ndio kichwa chako cha munyumba. Mungu ndio aliweka hivyo, sio mwanadamu. No? Mie nitatafuta hata roho, hata kama mme wangu ni mpagani ajue Mungu, mie nitatafuta Mungu wangu tu. Na wakati huku wao muheshimu, sefo. Unamheshimu kulingana na neno. Akikwambia vitu ambavyo haviko neno, unakataa. Kwa sababu hapo hivyo na yeye amekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hautakubaliana naye kwa hilo, kwa sababu kimeenda pembeni. Na hata hiyo kukataa kwako wewe sio ile ya vurugo. Unamwambia kwa utulivu tu, kwa hali ya Ukristo tu unamwambia eti hapana, kulingana na imani yangu ninavyoamini, ninavyofunzwa neno la Mungu, siwezi nikashiriki swala hilo, ni kinyume ya neno. Najua wewe ni mume wangu, lakini hiki ambacho unaniambia na kwenye unanipeleka ni kinyume ya neno, siwezi nikafanya hivyo. Lakini wewe ninyi wapagani, nini? Toka pale.
Maisha ya nyumbani hayana uhakika. Mtu anaweza kuoa maskini mwanamke mzuri, amuoe, amtoe barabarani hapa ambako hajaharibika, amtoe barani hapa ambako hajaharibika, ampeleke nyumbani na kuweka televisheni humo ndani, na muda si muda wajua unarudi nyumbani, yeye anatenda kama baadhi ya hao wa mabingwa wa sinema. Umanguo wa mfupi wenye wanavaa kwenye maigizo, unakuta na wewe mwanamke unaanza kuvala tena mbele ya watoto, unakuwa na akili hivyo. Si ni wasanii, waigizaji, sisi ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii, unajua maana ya kioo cha jamii wewe? Unajua maana ya kioo? Unapoangalia kioo, ina maana ni kitu ambacho kinataka kikusahihisha. Unaenda angalia kwenye kioo ili uangalie kama maumbile yako yako mazuri ama yameharibika. Ndio maana ya kujiangalia kwenye kioo. Na kioo ni nini? Ni neno. Kioo ni neno la Mungu. Unajiangalia na neno. Je, haya ambayo yamesemwa kwenye neno ndivyo maisha yangu yalivyo? Lakini wanakuwa wanatumikisha masloga tu ya kipagani. Si wasanii, watu wanatubagua sana, watusapoti, tunataka mashabiki wetu watusapoti, wawe pamoja na sisi, tutawaletea vitu vizuri vizuri vya kuwaelimisha. Hakuna hata igizo moja yenye inaelimisha inaelimisha dunia, ambayo inaelimisha jamii. Hakuna hata moja. Wewe ndio uangalie kwanza wenye wanaigiza yao. Wanavaa manguo kwanza ya aibu. Anaelimisha nini? Anaelimisha nini? Wale ambao wanacheza yemo tena unakuta kubwa ambao wameshaolewa lakini wanaenda sana na waume wengine wazinzi. Alafu baadaye kioo cha jamii, sisi tunafundisha jamii. C'est faux, mnaharibisha jamii. Maisha ya nyumbani hayana uhakika, asema nabii. Vile wanakuwa wanafokeana mumaigizo, ndio unaona aplike, unavichukua unaviiga, unakuja kuiweka munyumba. Na baadaye Jumapili inakuja, unaenda wewe uko na kabiblia, unakapunguza, unapanguza vumbi vumbi kwenye Biblia, na baadaye unaenda. Pagani. Kutokuwa na uhakika katika maisha ya nyumbani, asema nabii. Anawaacha watoto wake kurandaranda mitaani huku na huku, wana nyuso chafu, na huku nje mtaani wakicheza na kushika mkononi mwake maskini mbwa mdogo mwenye pua koromaji na kumpa upendo wa mtoto. Ndo hapa ndo maisha ya huku Ulaya huku. Wanawake kuliko kutunza watoto wanatunza nini? Mbwa. Mbwa ndo anakuwa anapewa mapenzi ya kulea mtoto. Watoto wanabakia mitaani huku wanarandaranda huku. Shetani. Haiko mimi na mimi ndo anasema kutokuwa na uhakika katika maisha ya nyumbani. Anawaacha watoto wake. Nani? Mwanamke huyu. Anaacha watoto wake kurandaranda mitaani huku wana nyuso chafu, na huko nje mtaani wakicheza na kushika mkononi mwake maskini mbwa mdogo mwenye pua koromaji na kumpa upendo wa mtoto. Anambeba maskini mbwa mzee kwenye gari. Sio kweli? Hawabaki kwenye gari. Yaani kuliko kubeba watoto kwenye gari, anabeba mbwa, anasikia raha kubeba mbwa. Shetani. Ni shetani, nguvu za shetani za kupervertir, za kugeuza, za sio za kugeuza, banasemakaje? Pervertir. Ona sawi neno hapa. Kupotosha, kupervertir, yani kupotosha. Ndio kazi ya shetani. Yeye anakuaga anapotosha. Anachukua kile kitu kizuri ambacho Mungu amekifanya, anakigeuza, anakipotosha, anakiharibu. Ule upendo wa mama kwa mtoto anauvuruga, anaugeuza. Ule upendo wa mtoto wa mama kwenda kwa mtoto anaupeleka kwa nani? Kwa mbwa, kwa nyama. Ndio ule anakuwa mgari na kiimbwa kinaenda kina, na anakivalisha manguo. Shetani anambeba maskini mbwa mzee kwenye gari huku anapanga uzazi. Unasikia huko eh? Anapanga uzazi.
Uzazi wa mpango ni kinyume ya neno. Uzazi wa mpango ni kinyume ya neno. Kuliko kuchukua upendo wa mama kumpenda watoto, yeye anachukua upendo ule wa mama kwa mtoto anampa mbwa, ili kwamba baadaye akishakuwa na upendo wa mbwa anaenda kwa hospitali wanamfunga. Uzazi wa nini? Wa mpango. Haiko mimi, Branham ndo anasema anapanga uzazi, uzazi wa mpango. Unakuta anabakia na mtoto mmoja, kuja kupata mtoto mwingine baada ya miaka 6, 7, 5 kule, na huku analea nini? Mbwa. Ni shetani. Nabii anasema aibu kwa wanawake wa Marekani. Ni jambo baya sana kusema hivi, sijui, lakini huu ni wakati mmoja mtakaolisikia kwa vyovyote vile. Kama mtatulia tu, wala msiendelee kutoka nje. Mtu anaweza kushikilia kiasi fulani tu, alafu inawabidi kulipuka na kukimbia. Lakini sikilizeni, hiyo ni kweli, ni kweli. Mtu fulani hana budi kukemea kitu hicho. Nabii anasema alikuwa anawaambia kanisani, wakati nabii anahubiri haya, watu walikuwa wanaanza kimbia mkanisa. Wanaanza kimbia eti wanaanza kemea wadada wenye hizo tabia. Kanisa, Branham ndo anasema. Wadada iliingia hii pepo na kanisani, wanawake ambao wameolewa mkanisa, kuliko kuwa na upendo kwa watoto, wanaanza penda mapusi, maimbwa na kupeleka peleka watoto wa maimbo wapi? Kwenye magari. Watoto wanabakia wanarandaranda mitaani. Nabii akagonga msumari eti ni shetani. Aibu kwa wanawake wa Marekani wanaofanya jambo hili. Na msikimbie kanisani, mkue huku msikilize neno la Mungu. Watu walikuwa wanaanza kimbia mabomu. Kiri wewe ujumbe wa Elia wewe. Branham hakuishia hapo, anaendelea. Na kuna ndugu wengi wahubiri wazuri wanaosimama mimbarani wanaojua hiyo ni kweli. Leo tena tuko na wahubiri. Leo tuko na wahubiri ambao wanajua hii ambayo inaongelewa ni kweli. Na watu mitaani kule wanajua kila ambacho ule kijana anasema ule ni kweli, ni neno la Mungu. Lakini kwenye makanisa yao hawayasemi. Kwa sababu gani? Hawatapata pesa. Na hapa Marekani gisi madola yanavyofurika, ukisema kweli hautazipata. Wewe unaenda kemea mwenye anakupatia cha kumi, mwenye anakupatia sadaka, unaanza mwambia iko shetani. Siku gani tena atakuletea hizo pesa? Siku gani ataleta sadaka? Siku gani atakuletea chakula? Lakini kama ni mtoto wa Mungu anajua kwamba ni baba ambaye amenisema, amenionya, nirudie kwenye nafasi yangu. Lakini kama ni mtoto wa wagiza, huyo anakimbia. Na wewe mhubiri, usihubiri kwa sababu ya kupata pesa, utaenda kuzimu. Na kuna ndugu wengi wahubiri wazuri wanaosimama mimbarani wanaojua hiyo ni kweli, lakini mimbara yao ni nini? Ni riziki kwao. Nasikia huko resete. Hii mibari kwa wengine leo, kwa wahubiri leo ni kupata pesa. Unakuta watu wanakuja wanavaa vibaya kanisani, mhubiri mchungaji hata kemea wadada, hata kemea wandugu. Unakuta wanaume wanakuja kanisani na marasta. Mie nende nifanye mahubiri ya mwenye ajabu kanisani wanaume wanaingia na madebedeshi. Kanisani wanaume wanaingia wanapigwa manzela, wanavaa mahereni, mavikomo kumikono. Ni kanisa au ni bare hiyo? Nabii anasema watu wazuri ambao wanajua haya ambayo anaongelewa ni kweli, wahubiri wa kweli wapo, wa kuambia watu ukweli, wanajua hiki ambacho kinachosemwa ni kweli, lakini kufika kwenye mibari hakuna hata kukemea. Na wanawake wanaingia kanisani na umakola, mhubiri pasteri iko pale iko na waona tu, ni buzinzi. Ni buzinzi.
Mwanamke anatoka kwanza, wewe na akili yako timamu, mtu mzima tu, tofauti kwanza na Roho Mtakatifu, akili tu ya mtu haikwambii kwamba kuvaa kola tu ni dhambi. Wewe ambao unajiita huko ndio unaenda kola tena anavaa kola hivyo na manguo kwa kubana, huyo ndo anaenda anajimengua mengua pale na hadi kanisani anaenda kwenda kuangusha watoto wa Mungu mkanisa bure tu. Na baadhi yake bako mlangoni wanamuruhusu aingie mkanisa tu, mfukuze arudi nyumbani. Na kuja kuvalia watu manguo za kutamanisha watu. Maandiko inasema nini? Pale rudisha arudie kunyumba. Riziki, Branham anasema, lakini mimbara yao ni nini? Ni riziki kwao. Afadhali nilale kwa tumbo langu na kunywa maji ya matawi na kula biskuti za chumvi, nihubiri kweli, kuliko kula kuku wa kukaanga mara tatu kwa siku, na inanilazimu kupatana juu ya neno la Mungu, asema nabii. Mhubiri wa kweli ni lazima aseme kweli, hata iumize namna gani, hata watu hawaache kukusalimia, kwa sababu hiyo kazi haiko ya kwako. Kuko mwenye alikuweka pale ajira, kuko mwenye shamba alikuweka pale, kuko ajira ambayo Mungu atalipa kila mmoja. Ajira yako isiwe ya mbaya. Na kama Mungu amekuweka wewe kuwa msimamizi wa kanisa, kuambia watu ukweli, ambia watu ukweli bila woga. Kama kusanyiko mtabakia wawili, heri mubakie wawili kuliko kujaza mamilioni ya watu kanisani na wakati wote ni maiti, wote ni viozo. Sema kweli. Branham anasema ni heri nile chakula kibovu, lakini niseme kweli kuliko kula chicken, kuliko kula kuku wa kukaangwa mara tatu kwa siku, kuliko nile chakula kinono na wakati huku siambie watu ukweli. Nabii anasema sema kweli, mhubiri, mhubiri sema kweli. Mkristo anasemaga kweli, maana huna budi kuwajibika kwake kwenye ile siku ya hukumu. Tuko tunasahau hii siku ya hukumu. Tuseme kweli, tuambie watu kweli. Dada, hiki unachokifanya sio neno. Hiki unachokisema frere sio neno. Hapana mchungaji wa kuficha dhambi za waamini. Tunataka wachungaji wa kuweka dhambi wazi. Fekutu unakuja kanisani, pastor ambia watu tuko na dada mwenye alizini na mpagani, alienda nje ya ndoa, atubu dhambi zake. Dada fulani, ndugu fulani alianguka, voila. Hapana, kwa sababu ni shemasi wako unamficha, anakuletea cha kumi, hiyo itakupeleka kuzimu kama kutubu. Shetani we. Hatuhitaji wachungaji wa kuficha dhambi mukanisa. Oh, hapana, le linge sale se lave. Shetani weye. Ushaona mzazi gani ule ambaye anaweka mtoto diaper afu aishajinyambia ndo ianze asubuhi hadi jioni? Mzazi gani ule wa kweli? Akisikia tu ananyamba pale mtoto pale pale anaenda toa diaper. Kwa sababu gani? Amsafishe. Na ndivyo ilivyo mchungaji. Mwamini akikosea, wewe unakuwa haraka kwenda kumsafisha. Mnamwambia kile unachokifanya ni kinyume ya neno. Tengeneza, tubu maisha yako. Wachungaji wa kuficha ficha dhambi tu. Tatizo sio yeye. Yeye na yeye, tatizo ni kwamba na yeye ana maisha hayo ya dhambi ya giza, na ndio maana anaachilia hayo yote yafanyike wapi? Kanisani. Frere akianguka na mwanamke wa watu, museme kanisani. Hapana kuficha. Hata kama alikuwa anakupatia mamilioni, sema. Tuko na frere mwenye alishikwa na mke wa watu mitaani. Munasema nini kanisa? Aje atengeneze. Akikatala mumtenge. C'est ça la parole. Msibembeleze bembeleze wa basi baamini bako ni bapastere. Muamini ni wa Mungu na Mungu ni neno. Neno ndio ilishasema atubu. Asipotubu neno limfuatilie. Branham ndo sema kweli. Nairudilia tena.
Afadhali nilale kwa tumbo langu na kunywa maji ya matawi maji Branham bwana, na kula biskuti za chumvi, nihubiri kweli kuliko kula kuku wa kukaanga mara tatu kwa siku, na ni lazimu kupatana juu ya neno la Mungu. Sema kweli, maana huna budi kuwajibika kwake kwenye ile siku ya hukumu. Bila shaka kuna mashaka, kutokuwa na uhakika. Lo, tunaona alafu mnasema ndugu Branham unatuweka kwenye tawi hapa nje. Hiyo ni kweli, ili mpate kujua mahali mlipo. Branham, wewe mbona unaanza kusema sema na sie tena, sie bafrere tena unaanza tuweka weka wazi. Tunaweka wazi ili murudie vizuri kwenye neno. Hiyo ni kweli, mpate kujua mahali mlipo. Mnasema basi, ndugu Branham, kuna kitu chochote kilicho na sauti zaidi? Naam Bwana, kuna kitu kimoja kilicho na sauti kamilifu zaidi. Ni kitu gani? Ni neno la Mungu. Ni sauti ya hakika, ni kamilifu, ni sauti ya milele. Una uhakika na hilo? Yesu Kristo alisema katika Mathayo mlango wa 24 kifungo cha 35. Yeye alisema mbingu na nchi zitapita, bali neno langu halitapita kamwe. Hata mubumbe, mufiche, mufanyaje, mudorlote, mubembeleze, mushichote vile mnavyojua, neno la Mungu liko pale pale, haligeuki. Bwana tusaidie sana. Tuseme kweli wa neno la Mungu. Tunasoma kufanya wana wenye mamlaka. Takwenda kusoma ijumbe tu na tunaisha. Tujaingia kwenye somo letu vizuri. Mungu hajaruhusu hivyo, tutaingia tu, hakuna shida, hatuna uharaka. Ya tarehe 18 mwezi wa 5 1960, sehemu ya pili. Adoption, kufanya wana wenye mamlaka, deuxième partie, aya ya 60. Nabii anasema hivi: Niachane na hiyo.
Twende sehemu ya nne, adoption sehemu ya nne. Angalia hapa haraka haraka, saa 65. Ngoja hapa, ngalikuwa na umri wa miaka 15. Kuna jambo ambalo napenda nisome hapa. Fanya nne mamlaka 60. Ngoja. Okay, 60, 71. C'est de Pâques, c'est de Pâques. Tunasoma ujumbe, naachana kwanza na hiyo. Tutakuja kuisoma siku nyingine. Yeah. Chukua muda.
Nabii anasema hivi, sehemu ya pili ya 69 hapa hadi 70, hadi 70 tunasoma hizo aya mbili ndio tunaisha. Utaangalia kama utaangalia, wacha na introduce tu hapo. Nabii anasema hivi 70, tuanze 70 tu kwa kuokoa muda. Kufanya wana wenye mamlaka, sehemu ya pili. Unaanza uzima wako wa milele papa hapa madhabahuni. Hapa ndipo unapoanza umilele. Uzima wa milele hautapata ukishakufa, hapana. Uzima wa milele unaanza kuupata hapa hapa duniani kama ninavyosimama hivi, kwa kusikia neno la Mungu na kuliamini, na linageuza wewe. Unaanza uzima wako wa milele papa hapa madhabahuni. Hapa ndipo unapoanza uzima wa milele. Lo, unaanza uzima wa milele papa hapa ndipo unazaliwa mara ya pili, mwana wa Mungu. Kisha unapokufa unaanza dot. Wakati mauti yako yanakupiga katika mwili huu, na moyo unakoma kupiga, na magurudumu yasiyodumu yanaanza kusimama kimya, hicho kivuli kidogo kilichokuwa kivuli cha kivuli, katika sekunde moja kinakuwa kivuli cha kivuli, kisha kinakuwa kivuli, asema nabii. Alafu tena kinakuwa kitone kidogo, alafu kinakuwa kijito, alafu baadaye kinakuwa mto, ndipo kinakuwa bahari. Na baada ya muda kidogo umesimama mbele ya wapendwa wako wanaosimama huko ngambo, wamevikwa mavazi ya mwili wa kimbinguni. Hata mtajuana ninyi kwa ninyi, mtapendana. Umebadilishwa ukawa kijana mwanamume na kijana mwanamke tena. Kweli kabisa, unangojea kule hata kuja kwake Bwana Yesu. Na siku moja huo mwili wake wa utukufu. Sasa kumbuka, huo ni mwili wa mbinguni, si ule wa utukufu, mwili wa mbinguni. Na siku moja huo mwili wa mbinguni utaondoka mbinguni pamoja na Yesu. Nasikia nabii huko. Nabii anasema hivi, uzima wa milele tunaanzia kupata hapa, sio ile ya Wakatoliki. Mtu akishakufa ndo anakuwa fulani mtakatifu, Askofu Cecilia mtakatifu, Petro mtakatifu. Petro, wakina Petro, Luka, Mathayo walianza kuwa watakatifu wakiwa hapa duniani. Wa Paulo walikuwa watakatifu wakingali hapa duniani, hawakukuwa watakatifu wakati walipokufa. Na ndio maana Mkristo wa kweli aliyezaliwa mara ya pili, yeye ni mkamilifu, yeye ni mtakatifu ijapokuwa iko hapa duniani. Tunasikia vizuri? No ujumbe huo. Sasa nabii anasema hivi, huu uzima wa milele ambao unauanzia hapa duniani, wakati sasa ukitoka katika ulimwengu wa shida, ukitoka katika huu mwili wa udongo, kitu cha kwanza ambacho mtu anaonaka ndani ya ile dakika 5, unaona mtu anataka atoweka, anataka kufa. Hizi ndio ishara za kuonyesha ndugu dada ambaye ameenda kiwango cha sita, ambapo anaenda kukutanana na wanani na wapendwa ambao waliotangulia ngambo ya pili, ngambo ya pili ya bahari. Yaani ndugu dada anapotoweka, anapofikia hatua ya kufa, ya kutoweka katika huu mwili, hivi vitu ambavyo nabii anavyovisema hapo, usipoviona, kama uvioni katika kuondoka kwako, wewe unaenda pabaya, kwa sababu hizi ndio characteristic, hizi ndio detail, hizi ndio njia za kuonyesha wapi unakoelekea. Wale wote ambao wanaingiaga kiwango cha sita, eti mie wakati nilikuwa kitandani nilitaka kufa, nikaona, nilienda kuona sehemu ambako kuna uzuri, nikaona manyumba ya kifahari, nikaona kabulimbo. Kwa Mungu hivi vyote havipo.
Kwa Mungu hakuna kabulimbo, ni kwa shetani huko. Hii ndio njia ya watakatifu jinsi wanaendaga. Mtu anapokufa, kama alikuwa mtumishi wa Mungu wa kweli, kama alikuwa mwaminifu Mkristo wa kweli wa Mungu, hivi ndio venye anaonaka kabla hajakufa. Kwanza kunakuwa dakika 5 za mwisho. Nabii anasema hivi. Kisha unapokufa unaanza, wakati mauti yako yanakupiga katika mwili huu na moyo unakoma kupiga na magurudumu yasiyodumu yanaanza kusimama kimya, hicho kivuli kidogo kilichokuwa kivuli cha kivuli katika sekunde moja kinakuwa kivuli cha kivuli. Ndio venye unaanza ona, unaanza maombre, ombre de l'ombre, vivuli ya kivuli cha kivuli. Unaanza kuona kama vile kivuli, kama vile aongololo hivi kwenye unaenda. Yaani ofira meziri gisi unavyotembea ndio gisi inaenda inafunguka funguka. Kivuli, alafu tena kinakuwa tone kidogo, alafu kinakuwa kijito. Nabii anasema ukisha unaanza ona mto mdogo. Ine petite riviere. Unaanza kuona petite riviere, mto kidogo, kijito kidogo. Alafu kinakuwa kijito. Alafu baada kinakuwa mto. Ndipo kinakuwa bahari. Kisha unaona fleuve, unaona mto, bahari, la riviere, kitu kama hicho. Na baada ya muda kidogo umesimama mbele ya wapendwa wako wanaosimama huko ngambo. Na baadaye ndio unaanza kuona sasa bafrere wenye walitangulia kiwango cha sita. Hii ndio kiwango, ndio njia, ndio characteristics za kiwango cha sita. Na ukifa kama hivi vyote ukuviona, wewe unaenda kwa shetani. Na nabii anasema kule kwenye utaenda lazima utajua wale ambao unakutana nao, ambao ulikuwa unaamini nao mkanisa moja. Lazima uone Branham kiwango cha sita. Usipomuona unaenda kwa shetani. Branham ndo anasema hapo, anasema hivi: na baada ya muda kidogo umesimama mbele ya wapendwa wako, wandugu na wadada ambao ulikuwa naishi nao kanisa moja, ambao walikufa kabla ya wewe. Mnaanza waona kiwango cha sita, mnaanza furahiana. Hivyo hapa duniani watu wanabakia wanakulia, fulani alikufa. Wewe uko kule kuna furahi tu. Huko wanabakia wanalia machozi, wewe uko upande mwingine unafurahi. Wapendwa wako wanaosimama huko ngambo wamevikwa mavazi ya mwili wa kimbinguni. Hata mtajuana ninyi, Branham ndo anasema, mtajuana ninyi kwa nyinyi. Kama ni Frère Jonas unamuona unasema, ah, frère Mayambi. Oh Seigneur. Naanza pigana mayambi pale, ti frère na mie nimemaliza mwendo. Furaha, hakuna tena vya kukumbuka vya zambi, sijue magonjwa, batoto batakula nini, hakuna vyenu vya huko vya budongo. Asema nabii. Nabii anasema, anaendelea, mtapendana, umebadilishwa ukawa kijana mwanamume na kijana mwanamke tena. Hapa kama ulikuwa ushakuwa na mwanaume wa miaka 50 ama 60, mwanamke wa miaka 70, kule unakuwa jeune, unakuwa kijana. Hakuna tena mvi. Tena ukiwa na mwili wa nini? Wa kimbinguni. Na huo kwa sababu sisi tuko na aina tatu za miili. Kuna mwili wa udongo ambao uko unasimama hapa, ambao unaongea hapa. Kuko mwili wa kimbinguni ambao ukifa ndo unaingia hemo. Ule mwili ambao unaingia hemo ule ndo ambao unaingia nao kiwango cha sita, ni mwili ambao kwa ajili unakula. Na ndo wandugu wa dada, wandugu na wadada walio nao kiwango cha sita wako nao mwili wa utukufu, teofani, sio hii mwili wa kimbinguni, teofani kwa maneno mengine ni mwili ambao kwa ajili unakula. Yaani ukitoka hapo ulikuwa na miaka 50, miaka 60, wewe ukifa tu ule mwili, kwa sababu ile teofani ni nafsi. Ni nafsi ambayo iko ndani yako, ndio teofani.
Sasa kama wewe ulikuwa na hisia neno hapa duniani, ile teofani inatoka. Na ndio maana Biblia anasema wakati Danieli alipotupwa kwenye tundu la simba, simba wa kumla kwa sababu gani? Ile nuru iliyokuwa ndani ya Danieli ndio ilizuia nini? Wale wa simba wasimsogelee. Danieli aliyekuwa ndani yake, teofani ambayo ilikuwa ndani yake, Danieli wa kiroho ndiye aliyezuia nini? Zile simba zisimkule. Na wewe unapokufa, teofani inatoka, ule mwili wa kimbinguni unatoka, wewe mtu, kwa sababu mie ninavyoongea hapa sio mimi, kinachonisemesha ni nafsi. Ile nafsi inapotoweka ile, kwa sababu mashahidi wa Jehova ndio wanakuwa wanajichanganya, wanasema kama mtu akishakufa kila kitu kimeisha pale. Hapana, mtu akifa kinaendaka kuzikwa ni huu mwili wa udongo, lakini nafsi inatoka, inatoweka, inaenda sehemu. Kama ulikuwa hapa duniani ni mlevi, unaenda sehemu ya walevi. Kama wewe ulikuwa ni mzinzi, utaenda sehemu ya wazinzi, na wazinzi hawaendagi mbinguni, wanaenda kwa shetani. Kama wewe ndio ulikuwa unaibaiba wanaume wa watu, utaenda hiyo sehemu. Shetani iko na hizo quartier, shetani iko na mitaa ya kila aina. Hii mitaa ambayo tunaiona duniani na ndio ilivyo kuzimu. Kuko sehemu ya wasagaji, kuko sehemu ya walawiti, kuko sehemu ya wavuta bangi, kuko sehemu ya wakunywa pombe, kuko sehemu ya wanasiasa. Hivi vyote ambavyo tunaviona hapa duniani, vyote viko kuzimu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kifo hakikwaki kinabadilisha mtu. Kifo tu kinabadilisha nini? Makao. Ulikuwa hapa kwenye hii dunia ya kawaida, unaenda sehemu nyingine. Sio kwamba eti bakikuzika na lwako limesha. Wewe kwenye unaenda, kama uliishi vibaya hapa, ulikashifu neno la Mungu, utaenda kuzimu kiwango cha 5, na utaenda wekwa sehemu ya watu wa kukashifu neno la Mungu. Kama wewe ndio ulikuwa wa kuwaua watu, utapelekwa sehemu ya kuwaua watu, ndio kwenye utaishi. Na ndio maana wote wafanya siasa wote jinsi wanavyokufa, wote ambao hawakumjua Mungu, wote wanaenda sehemu yao kuzimu. Hakuna mwenye anaenda mbinguni. Na Bwana bariki hao machache. Hakuna hata mmoja mwenye anaenda mbinguni. Wanasiasa bote kuzimu. Mungu achanganye na wewe, changanye ulimwengu na vingine. Hakuna, Mungu hakuagi hivyo. Tusimame.